Wanaowahimiza vijana waandamane, wanaowahimiza vijana walete machafuko, tayari wana pasipoti mbili mbili, tatu tatu, nne nne. Sasa nyinyi wenzangu, vijana wenzangu wa Mkuranga, vijana wenzangu wa Kibiti, vijana wenzangu wa Mwanalumango huko, vijana wenzangu wa Tandahimba, nyinyi hata nauli za kurudi vijijini mwenu mnazo, alafu mnashabikia watu wakinukisha, kikinuka mtakwenda wapi?
Wanaohamasisha wote kwamba tarehe 29 ya Oktoba ya mwezi wa 10 wataingia mitaani, wataandamana kudai haki. Tunawaambia kwa sauti, na mimi nawaomba, huwezi ukapata haki bila amani. Ianze amani, ifate haki.
Mitume wote wa Mwenyezi Mungu waliyekuja wametangaza amani. Musa ametangaza amani, Ibrahimu katangaza amani, Nuhu katangaza amani, Nabii Muhammad katangaza amani, Isa katangaza amani. Yesu anasema amani yangu nawapa, nitoavyo mimi si atoavyo Baba. Muhammad anasema asalamu alaikum, yani kila siku, kila siku asalamu alaikum, we watu wa amani. Kwa hiyo amani ni tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Siku ya Jumatatu ni siku ambayo tunaisubiria kwa hamu kubwa sana, si kwa hamu tu, lakini pia na kuzialika kata zote. Kata ngapi? Kata 25, kata zote 25 ambao zipo katika wilaya ya Mkuranga. Mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri na waomba sisi ndiyo tuwe kipaumbele, tufike wa kwanza kuwapokea wageni, ikiwezekana tuje tulale katika uwanja wa Kipala Mpakani, lengo na makusudio kwa ajili ya kumpokea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, na imani kubwa sana ujaji wake utakuwa ni ujaji wa baraka, utakuwa ni ujaji wa maendeleo, utakuwa ni ujaji wa kusema kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi sana kumpokea Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia na kumpokea mbunge wetu Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega ambaye ni waziri wa ujenzi, ambaye toka amekuwa waziri wa ujenzi ndani ya muda mchache aliyoteuliwa kuwa waziri, ameiboresha wilaya ya Mkuranga, ameijenga wilaya ya Mkuranga, amebadilisha njia zilizokuwa zinaitwa barabara za kawaida leo zinaitwa TANROADS.
Kila Mtanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 ifikapo Oktoba 29 anapaswa kwenda kupiga kura asubuhi na mapema. Twende tukapige kura, na baada ya kupiga kura turudi nyumbani tuendelee na shughuli zetu.
Kwenye vitu vya mashina, matawini, sehemu zote, kila sehemu nikipita, wananchi wanahamasa, wanasema mwenyekiti, ondoa hofu, tunakipa ushindi wa Chama cha Mapinduzi asilimia 99.9.